Nilikuwa askari hata kanini? Ati kanini hiyo? Eh? Ati nani huyo? Oh, kuna mtu anaitwa Jaba. Anapenda story. Oh, ni story za uongo. Oh, haitwi Jaba, anaitwa uongo. Eh. Ah, umefika, kijana umefika. Neno. Ah, karibu ndani, karibu ndani.
Mzee Msambale.
Ili karibu ndani.
Asante.
Karibu ndani.
Ah, mzee Msambale.
Ah, karibu ndani.
Ah, asante.
Tafuta mahali uketi.
Asante.
Lakini vijana wanapenda kuketi. Lakini sawa sawa. Dakta. Hivi habari za nyumbani?
Ah, nzuri.
Nzuri, nzuri.
Na msimu huu mmepanda nini?
Ah, tumepanda mahindi na maharagwe.
Na viazi pia.
Eh, japo si vingi sana.
Na hivi mbona mjaniletea angalau hata hivi kidogo tu, mbona mjaniletea?
Mzee, bado hazijakomaa.
Eh, tutakuletea.
Zikikomaa tutakuletea.
Eh.
Mnajua hivi, tena upatie kidogo historia kidogo.
Tupatie, napenda historia.
Mnajua siku zile mimi nilikuwa askari gongo.
Eh.
Unajua askari gongo? Eh? Mimi nilikuwa askari gongo, ni wewe ama ni mimi? Nilikuwa askari gongo huko kwa Mwingereza.
Eh.
Lakini ubaya wao wanapenda sana kuja kupokonya mali yetu ya rasilimali ya Mwafrika.
Eh. Eh.
Wazungu wale. Lakini nilikuambia nilikuwa nini? Askari gongo.
Mzee, unapenda sana redio hii, redio yako.
Ah, kidogo tu ni washe redio eh. Kidogo tu ni
Hujambo na karibu katika habari za BBC Swahili. Baadhi ya habari zilizogonga vichwa vya habari ni pamoja na kukamatwa kwa majangili sugu. Majangili hao walihusika katika maangamizi ya maelfu ya watu nchini Donika. Habari zaidi ni kuwa Umoja wa Mataifa uliingilia kati na kuwanasa wahusika wote wa kigaidi nchini humo. Majangili wote waliopanga uvamizi na uteketezaji wa makanisa na maboma ya watu walishikwa. Hali hii iliwaacha wananchi wengi maskini ombaomba na wengine wakiwa na vilema vya kudumu. Mmoja kati ya majangili waliokamatwa alitambuliwa kwa jina kama Kadurenge Mlawatu. Mwisho wa habari za BBC.
Mimi nakwenda zangu. Sitawahi rudi kwa mzee Msambale tena.